So you'd be happy to see me.
No, I'm happy.
You don't look so happy.
Help me push the bags.
Yeah.
Okay, that's very good. Neema is so disappointed because you are on a wheelchair.
Yeah, I can tell.
Don't cry, okay? Don't cry. Everything will be well.
I thought she'd be able to take care of me. She said on call, come here, I love you, I'll take care of you, all that.
For better, for worse.
Better for us, yeah, but it just went the opposite way. I wasn't expecting this. I was expecting so much more. I got really happy to come. I thought she would be so happy to see me. She, nothing.
Unafikiri inauma aje? Inauma. Hadi sijui niseme aje. Mimi sikupendi, napenda.
Haupendi?
Kumbe ni mtu anatabia na miguu.
Okay.
Mr. Kimambo,
Eh?
Nataka mambo yote
don't.
Eh?
Nilikusikia kwa simu ndio maana nimekuita. Kwanza niliambia Bilal ndio maana akakuita hapa.
Neema, sister yako.
Wewe ndio mimi ndio maana niwache.
Neema. Neema.
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe, like this video, comment and share. So, the other thing ambayo ningetaka nikuambia, msitoke hapa hivi kwa hii video, kaa hadi mwisho because there's something important ambayo imefanya nikakuja hapa hivi nikuja kuongea na nyinyi. So, to all my fans, to all my haters, nawapenda, Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuongeza masiku so that muone kazi njema ambayo tunaifanya. So the reason as to why niko hapa hivi, it's because of Bilal. So kuna watu walikuja wakanikejeli wakasema, Levyne, ufanye kazi nzuri, mbona hutaki kumsaidia Bilal? Mbona hutaki kuleta daktari asaidie Bilal? Ni kama unafurahi Bilal akiteseka. Guys, mimi hakuna kitu kama kufurahia mtu akiumia ni kukiona. And the other thing, kumleta daktari huwa ni mtu ambaye peke yake ndiye anasema kwamba nisaidie na daktari. Unasikia? So Bilal alikuwa amesema kwamba kwanza tusimweke daktari, kwanza jaribu ku try the own way, kujaribu kuongea na nani? Na Neema, aone kama Neema atarudisha vitu zake because yeye ako sure kwamba ni yeye alifanya nini? Alichukua. So amejaribu akajaribu akajaribu, lakini ameona Neema ni kichwa ngumu. So until this time ameamua kumleta nani? Daktari. So for now daktari yuko Kongo, nimeongea na yeye, kuna vitu ameniambia ambavyo vinashtua sana, but amesema kwamba hata akiwa Kongo ataweza kumsaidia Bilal na soon atakuja. So kila ameniambia ni kwamba kwa sasa hivi Neema amesafiri akaenda Mombasa, na kwenda Mombasa ameenda kupatana na mashetani na majini ili kuweza kumroga Bilal na mimi nikiwemo, so that tusiweze kuprosper. And the other thing ambayo ningependa kusema ni kwamba mimi I'm not like mtu wa kuogopa. Kuna watu pia walikuja wakaniambia, Levyne, achana na hiyo story itakuweka mahali pabaya. Mimi nikiona mtu akiwa story kama hiyo, mimi siwezi acha because eti mimi naogopa nini, no. Actually mtu akisaidika ndio furaha yangu. So nataka kuongea na daktari yuko Kongo. Though kuna shida ya network akiwa pale, lakini ameniambia kwamba amesonga kwa border ili aweze kupata muda wa kuongea na mimi. So wacha nimpigie sasa hivi bila kupoteza wakati, msikie ni lipi anasema.
Halo,
Hello daktari,
ndio,
habari yako?
nzuri sana.
Yes, so niko hapa live on camera
Yeah,
na ulisema kwamba ulikuwa unataka kuongea na mimi na pia fans waweze kusikia kutoka kwako. Mwanzo wengi wamesema kwamba daktari hataki kusaidia Bilal, nini mbaya, mbona daktari asiingilie kati?
ndio.
Sasa ndio wakati kama huu unaweza ukaongea wakisikiza. Kongo kuko vipi?
Kongo niko na niko salama, Kongo iko mzuri, watu wako salama salameni. Ndio.
Aya, kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kuniambia kuhusu Neema.
Yeah.
Yes, niambie, nieleze.
Sasa kitu unaweza kuambia ni moja. Nimesikia huyo Lale ako na shida na alitumia chai mingi mingi. So mimi nataka kusema sahi sahi uende bahari huko Mombasa.
Mombasa.
Mombasa bahari, uende tu huko. Ukishaenda huko wewe utafika na utapata hizo uchawi kama ziko hapa, wewe unyakue hizo, utanyakua tu, alafu ukuje naye, wewe usijali, utachukua tu na urudi naye. Ukisharudi naye make sure Umefika kwangu umeniletea hizo uchawi, mimi najua vile nitafanya.
So kwa sasa hivi Neema amesafiri kwenda kumroga Bilal.
Sahii wewe enda tu, sahii wewe enda tu. Uko free, uko na uhuru, hakuna kitu itatiza wewe njiani, wewe utaenda na utafika vizuri.
Ya, mi najua kwamba Mungu yupo na Mungu ndiye muweza wa kila kitu.
Ya, si kila kitu. Na tena hata kabla tulikuwa tujaanza kuzungumza, mimi nilikuwa niko juu ya maombi.
Yeah.
Utembee vizuri.
Ah, sawa daktari. Mi wacha niweze kufika huko kwa sasa hivi, niko hizi sehemu za Western.
Yes.
Lakini wacha nisafiri kwa sasa hivi direct to Mombasa, utanielekeza vile ambavyo uliniambia, sio?
Yes, ya. Hapo hapo baruti ende mahali. Utapata, alafu ukishachukua usiende na kwa mtu mwingine, uniletee tu.
Alafu ulisema kwamba dadake Neema anaweza pia akanielekeza kwenda huko, tuende na yeye.
Muende tu na yeye, muende tu na yeye.
Kuna watu ambao walikuwa wanakuja wakisema eti huyu ni dadake Neema kweli ni mzuri ama kuna jambo lingine, na huyu kaniambia kwamba ni msichana mzuri, hana jambo lingine baya.
Huyo ni msichana mzuri kabisa kabisa kabisa, huyo hana neno. Ni watu tu ndio walikuwa nataka kuwekelea yeye maneno, lakini ako very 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 clean.
Okay, sawa daktari. So nashukuru kwa muda wako, acha niweze kufika pale alafu nitakueleza.
Ndio, asante,
Haya, karibu.
asante sana.
So guys, umesikia kwamba huyo ni daktari ameongea, amenielekeza, na kuna watu walikuwa wanakuja wakisema kwamba Gloria inaweza kuwa ni ako na nia zake mbaya nini nini. Hapana, hana nia mbaya. Kile ambacho tungetaka kujua kutoka kwa wazazi, mbona wakatudanganya, wakatuambia kwamba Neema yuko ni yeye peke yake msichana, jambo ambalo pia mimi nashindwa ni lipi, lakini tutajua kwa sasa hivi ni wakati wa kumsaidia Bilal. Natoka hapa hivi Western direct to Mombasa to the sea, ni sea ama ni ocean, yeah, kwamba daktari ameniambia ataelekezwa, na Gloria pia aliniambia kwamba amesikia dada yake akiweza kuongea. So wacha napata na Gloria, I'll upload you for the video tukielekea pale, na kila kitu ambacho kitafanyika kutoka sasa hivi mtaweza kukiona. So guys, stay tuned. Ensure kama subscribe, na kwa wale ambao wamekuja wakiniambia like Levyne, mbona unataka kuleta daktari nini nini, wakinikosoa, it's okay kukosoa by the way. Kukosoa mtu na najua zaidi, but mimi sikuwa na jambo lingine baya ama kutotaka kumsaidia kwa njia moja ama nyingine. Hapana, nilikuwa tayari kumsaidia, ila yeye ndiye alikuwa aseme okay, nisaidie. Na after that ingekuwa hivyo, because some of the people wamekuja kwangu wakiniambia hey, daktari, nataka daktari nisaidie, na after that ndo mtu anasaidiwa. Lakini sawa, wewe uko na shida, mimi ndo nakuapproach na kuambia si daktari kusaidia, I don't do that. Sawa. So guys, stay tuned to LevyneTV. Ensure kama subscribe, like this video, achia comment yako hapo hivyo. Mimi ndo tukingoja the episode nikitoka hapa hivi nikielekea Mombasa, na mtaona mambo. Daktari akisema kitu, amesema kitu. Kama amesema ameenda Mombasa kufanya kitu kama hicho na nielekeze ni wapi, it will happen like that na nitawapata. So guys, stay tuned. Episode kutoka sasa hivi ni kuelekea pale Mombasa na mtaweza kuona kila kitu. So guys, stay tuned.